Amini usiamini, haya ndo maneno ambayo aliweza kuandika Haji Manara baada ya mchezo wa jana kukamilika kwa ushindi wa goli 3-1. Anasema katika kila miaka 1000 anazaliwa Haji Manara mmoja tu. Akauliza any question, akasema yes I have a dreams. Simba hii itatoa taji la Afrika. Nichukie uwezavyo, but katika eneo langu sigusiki. Naam, barabara kabisa. Ni usaa mwingine tena tunakutana kwenye dawati la michezo la Talent Online TV. Hii ni Talent Sport ambayo inakujia kila siku za wiki. Kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba unakaa karibu na sisi, na hii itafanya vipi? Ni kwamba hakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification, ikimaanisha kuna kialama cha kikengele kitatokea, ili itamaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja. Basi imekuwa ni kawaida yetu kukusogezea update mbalimbali za entertainment, lakini pia sports, kwa sababu tunaamini huwa wadau wengi mnasikiliza ama mnafuatilia michezo and stuff like that. So baada ya kuligundua hilo, tumekuwa tunakuletea update mbalimbali zikihusiana na usajili, lakini pia ambazo zinajiri kwenye anga za michezo za kitaifa na kimataifa. Lakini pia nikukumbushe kwamba huwa kuna ligi ambazo zinachezwa huko, tukisema labda Hispania, Uingereza, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunaenda kutimua vumbi kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo itatimua vumbi miezi michache ijayo. Lakini pia hali kadhalika usisahau kuna English Premier League, ligi ya kule nchini Marekani. Lakini jana tarehe 6 Jumanne ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni kilele cha maadhimisho ya Simba Day, ambapo waliweza kucheza na timu moja ilikuwa inajulikana kwa jina la Power Dynamo, na hivyo waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1, ambapo magoli yote yaliwekwa kimiani na Meddie Kagere ama mwite MK14. Sasa tukiachana na swala hilo ni kwamba tunafahamu kwamba kuna msemaji wa Simba Haji Manara haishiwagi na maneno, na baada ya kumalizika mchezo tu naye akaamua kupita pita kwenye mitandao ya kijamii na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Haji S Manara aliweza kuandika ujumbe ambao kidogo ni tishio kwa wale wapinzani wao wa jadi. Hapa alikuwa akiilenga Yanga kwa ujumla. Sasa baada na mimi kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara niliweza kugundua kitu alichokiandika na nikaweza kusema sio vibaya, nikakushirikisha na wewe whether ukawa umeshakiona au la. So kama umekiona basi fresh, lakini kama hujakiona hebu nisome kama hivi. Kupitia kwenye ukurasa wake ameandika maneno haya, anasema katika kila miaka 1000 anazaliwa Haji Manara mmoja tu. Akasema any question, akauliza, lakini akaendelea akasema yes I have a dreams, Simba hii itatwaa taji la Afrika. Anasema we nichukie tu uwezavyo, but katika eneo langu sigusiki. Haji Manara tunafahamu ni moja kati ya wasemaji wazuri sana. Kipindi cha nyuma walikuwa wakichuana na aliyekuwa msemaji wa Yanga Jerry Muro kabla ya kustafu na kuendelea na mambo yake mengine ya kimaisha. So haya ni maneno ambayo ameweza kuandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sijui ni kwa nini ameweza kuandika hivi, whether ikawa ni tishio kwa wapinzani wake wa jadi Yanga ama kwa vilabu vingine ambavyo vinashiriki ligi kuu Tanzania bara, hatujui. Kikubwa tu niseme kwamba tusubiri tuone kwamba ligi hii kutokana na usajili uliofanywa na Simba, Yanga, Azam na timu nyingine nyingi, ni kitu gani ambacho kitatokea kwenye msimu wa 2019 2020. Basi kufikia hapo niseme sina la ziada, lakini nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza unapata fursa ya kupitia hapa, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na kuturn on notification. Hii itakusaidia sana kupata update zetu. Tunaamini kwamba bila wewe sio sisi.